Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mwokozi, wewe una rehema, wewe una msamaha, wewe Mungu una upendo juu yetu. Raboka ikamelizaikra melobola sika meitaipo mekaupa lipona sita epaekai mekoria na mejaita grabo romoko la saibeliji nambopa pola sika beantai Recola pela bosaina liamo Makoa pola santa meilima Rabakai belipota Ripo samboya limo Rico alabo. Sante Mungu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Oh, sante Mwokozi wetu, Mwokozi wa upendo, Mwokozi mwenye rehema, Mwokozi mwenye huruma, Mwokozi. Sante, sante Bwana, utukuzwe Mungu, tunalitukuza jina lako kwako, wala sina tendo zuri la kufanya ili kudhihirisha tunavyokupenda, tunavyokuheshimu, tunavyokutambua. Hatuna tendo la kufanya. Tungepiga magoti isingetosha, tungelala kifudifudi isingetosha, tungesimama tukainua mikono isingetosha, tungepiga makofi isingetosha, tungepiga vigelegele isingetosha, tungelia wala isingetosha kuonyesha wema, heshima, upendo na ukuu wako kwetu Mungu. Lakini katika jina la Yesu Kristo, amen. Ujumbe wa Mungu kwako leo. Ujumbe wa Mungu kwako leo, jinsi ya kutambua na kutimiza wajibu wako peke yako mbele za Mungu. Jinsi ya kutambua na kutimiza wajibu wako peke yako mbele za Mungu bila kujali wengine, bila kujali hali yako, bila kujali wengine, bila kujali hali yako, bila kutazama wengine wala hali yako. Watumishi wa Mungu, Mungu ni Mungu wa kila mtu, sio Mungu wa kikundi. Mungu ni Mungu wako wewe. Na hata yeye alikuwa akijitambulisha akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yenu, ni Mungu wa Yakobo baba yenu, ni Mungu wa Isaka. Mungu kawaita hivyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa sababu tu walitambua wajibu wao mbele za Mungu bila kujali walivyo wao wala wengine wakoje. Walisimama wao kwamba wao wanawajibikaje mbele za Mungu. Basi hawakutazama Wengine wanafanya nini kwa Mungu, wala hawakujilinganisha na wale ambao hawafanyi inakuwaje, bali wao walijua sisi au mimi kama mimi Ibrahimu, Mungu ameniita, natakiwa nitembee kama nilivyoitwa na Mungu na niishi hivyo, na yale yaliyo wajibu wangu katika maisha yangu niyatimize bila kujali Lutu anafanya nini. Nitatenda kama mimi mbele za Mungu. Kwa nini ujumbe huu? Mungu habariki vikundi, huwa anabariki mtu. Mungu habariki kikundi, anabariki mtu. Mungu haokoi kundi la watu, anaokoa mtu. Na hata akiita watu kwa habari ya mauti, huwa anamwita mtu kwa jina lake ili amlipe sawasawa na uwajibikaji wake binafsi. Kwa hiyo Mungu akusaidie kujua, kuelewa kwamba utambue jinsi ya kutambua na kutimiza wajibu wako peke yako mbele za Mungu bila kuangalia hali yako wewe wala wengine wanafanya nini mbele za Mungu. Nataka nisome maandiko na jambo hili nitaliongea kwa muda mfupi tu. Mwenye masikio atasikia. Nitaliongea kwa muda mfupi kidogo, mwenye masikio atasikia. Yeye aliyekusudiwa na Mungu atasikia na atachukua hatua. Nitasoma kwanza kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 21. Injili ya Yohana sura ya 21. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi. Wa mstari wa kwanza, kama utaweza kuutunza peke yake, unasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena. Maana yake unaleta taarifa baada ya kufufuka Yesu amejidhihirisha sio mara moja kwa wanafunzi wake, mara nyingi. Mstari wa pili, Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, mimi naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakumjua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Na Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja kama dhilamu 200. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akamwambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Mstari wa 15. Na hapo ndipo penye ujumbe wangu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin amini nakuambia. Hebu sikiliza vizuri hapo. Wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hili kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, limekupasaje wewe? Wewe nifate mimi. Basi neno hili lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Lakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ilikuwa nataka, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu. Lakini nataka nizungumze juu ya Petro na wajibu wake mbele za Mungu. Nirudi nyuma kidogo nikupe historia kidogo ya Petro. Petro alikuwa ni mtu mwenye kupenda kushawishi. Ana nguvu ya ushawishi.
Ni haiba yake na tabia yake, na alitawaliwa na kufanya vitu kwa umoja. Na ukichunguza utaona kwamba hata sababu ya kumkana Yesu ni kwa sababu hakuona mwanafunzi mwingine anayepointiwa kwamba na huyu naye yumo. Labda angeona wamemtaja na Yohana, wamemtaja na Mathayo, wamemtaja na Zebedayo, angejifariji kumbe tumetajwa wengi, angekiri kwamba sisi ni wanafunzi wake. Nisikilize vizuri. Lakini walipomwambia wewe unaonekana wewe, ilimuumiza kwa sababu ni mtu anayetaka kufanya mambo kwa pamoja, ni mtu asiyeweza kufanya yeye kama yeye. Sasa alipoambiwa wewe, akaangalia mbona wenzangu hawataji, akakana. Lakini Yesu alikuwa anataka ili Petro atumiwe na Mungu, asimame mbele za Mungu kutimiza wajibu wake yeye kama yeye, bila kuangalia nani anamtaja Mungu, nani anamtaja Yesu au inatokeaje. Ukiangalia mambo haya yatakudhitano mkubwa Yesu anahubiri. Hakutoa kama ni hoja ya kwake. Nisikilize vizuri. Alitoa kama hoja ya watu, kumbe ni wazo lake, kwa sababu ni mtu mwenye kushawishi, kuungwa mkono, na anatendea kazi kuungwa mkono. Alisema hivi, Bwana mkubwa, saizi ni jioni, ahirisha mkutano, watu wakajinunulie chakula. Kumbe mwenye njaa ni yeye, wala watu hawana njaa, wala hawakuwa wanataka kula, lakini anataka ile sauti isikike kwa watu na watu wamuunge mkono. Na kwa sababu amelisema kwa watu, tayari watu wamepata wazo la kula na njaa zikawauma. Ameshawishi. Sio, mnanielewa? Mnanielewa nachokisema? Wakati nasoma kanuni za kuendesha bunge, huwa tunasoma somo la kanuni za kibunge, tunasoma ukiwa kwenye kikao, mara nyingi huwa kuna watu wanaotawaliwa na kitu kidhaifu maishani mwake, lakini anakiongelea kama cha wote ili aungwe mkono kwenye huo udhaifu. Jamani, tutoe milioni 1.5 kwa mwaka ili kununua eneo. Anasema kwa kweli mchungaji, watu hawana hela. Hasemi mimi sina hela, ili kuvuta watu wamuunge mkono. Kwa hiyo aliposema watu wana njaa, Yesu alipoona tayari watu wamevunwa na wazo la Petro, na kwa sababu ana nguvu ya ushawishi, Yesu naye akawashawishi. Yesu naye akamwambia hivi, wanakula hapa hapa sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Na wewe ndio utawapa chakula. Ikamwia ngumu tena. Na Yesu kwa sababu anataka kuua kitu kilichomo kwa Petro, kwa kutaka kufanya kwa pamoja. Kama angekuwa na njaa angetoroka akaenda kala, asingeharibu mkutano. Lakini kauambukiza mkutano tatizo. Bwana asifiwe. Jambo la pili, alipoacha nyavu zake Petro, nisikilize vizuri na upange kama unaandika andika vizuri. Alipoacha nyavu zake Petro, anamfuata Yesu, anamtumikia Yesu, akaanza kuhisi kana kwamba huku kwa Yesu hakunaga faida. Nyavu zangu nilikuwa navua napata. Swali akauliza hivi, sikiliza. Bwana, sisi tumeacha vyote Wakati alikuwa anapiga hesabu ya nyavu zake, lakini anawaingiza na wengine. Tumeacha vyote tukakufata wewe, tutapata nini? Ni mtu ambaye anataka kufanya kitu kwa wingi. Yesu anamsaidia asiwe hivyo. Kitu cha pili hicho. Cha tatu, alipomwona Yesu anabadilika sura pale mlima wa Mizeituni, alitamka hivi. Hebu ona sasa. Amemwona Yesu, amempenda, amependa utukufu wa Yesu, amependa hali ya Yesu. Anasema sisi tutafanya vibanda vitatu. Hajisemei yeye kwamba mimi najisikia, anasema sisi. Bwana asifiwe sana. Niishie hapo, nimeandika mambo 7 lakini siwezi kuyamaliza, atanimalizia muda. Nikitaka tu kuonyesha kwamba Petro ni mtu anayependa kutenda kazi mpaka wanapokuwa na wenzake. Lakini Mungu anamfundisha kanuni ya kusimama na Mungu, kutambua wajibu wako peke yako mbele za Mungu. Kama una dhambi wewe, tambua dhambi yako wewe mbele za Mungu. Usisubiri mwingine atambue dhambi. Sijui kwa nini huwa hamnielewi. Kwa nini mara nyingi huwa nikiita watu wa kuombea huwa sipendi mtu anayekwenda baada ya watu 6 7 wanaenda na yeye ndiye ananyanyuka. Huwa natafuta mtu ambaye yeye amejifitisha, amejiona mimi ndio mhusika wa hili kwa Mungu. Kama ninaenda kuombewa baraka, mimi ndio mhusika. Kama ninaenda kuombewa uponyaji, mimi ndio mhusika. Kama naenda kutubu dhambi, mimi ndio mhusika. Sio aone watu 6 wameenda na yeye ananyanyuka. Petro ana shida hiyo. Sasa nisikilize mambo machache. Hebu anza kunisaidia kusoma mstari wa 15. Au tuanze tu wa kwanza.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi.
Endelea.
Simioni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Basi aliyowaambia wanafunzi wenzake, Yesu amefufuka. Siku ile ya kwanza Yesu, Jumapili ya kwanza alipofufuka, aliwatokea kama mara 4. Siku ile ya kwanza Yesu alipofufuka aliwatokea kama mara 4. Siku hiyo alimtokea Mariamu Magdalena, akamtokea mwanamke mmoja akitokea makaburini, akawatokea wanafunzi wawili wakielekea Emau, na akawatokea wanafunzi 10 bila Tomaso ndani ya nyumba. Sasa baada ya kuwatokea, baadaye tena akamtokea Petro siku kama ya tatu. Petro naye akamtokea. Na Petro akawaambia, na mimi Yesu amenitokea, nimemwona peke yangu. Jua Petro aliwatokea wakiwa 10, alikuwepo. Ambaye hakuwepo ni Tomaso peke yake. Lakini kwa nini Yesu akapata ziara ya kumtokea Petro peke yake? Kuna jambo analoshughulika nalo kuhusu Petro. Shughulika na maisha ya Petro. Baada ya siku kadhaa zimeisha, Petro akawaambia, mimi hapa sioni tunachokifanya, tutakufa na njaa. Uwezo wa mimi kubariki mikate kama Yesu alikuwa anabariki anawapa mle, mimi sina. Mimi mwenzenu sijafikia huko, naenda kuvua samaki.
Na nikiendelea kukaa hapa tutakufa. Bora, yani maelezo yake ya kushawishi wamuunge mkono. Biblia inasema na sisi tutakwenda pamoja na wewe. Biblia inasema walipoenda kuvua wakaingia chomboni, wakavua usiku kucha wasipate kitu. Mbaya zaidi, kazi ya uvuvi unatumia nguvu sana. Mambo matatu wanayoyaainisha yanawachosha sana. Jambo la kwanza, kupiga kasia. Jambo la pili, kuvuta nyavu. Jambo la tatu, kuogelea kwenye maji unatumia nguvu sana. Kwa hiyo wameogelea, wamevuta kasia, wamevuta nyavu, wametoka patupu. Biblia inaniambia ilipokuwa asubuhi, ghafla wakamwona mtu amesimama pembeni mwa bahari ya Tiberia. Tiberia ndiyo bahari ya Galilaya, hiyo hiyo majina yake hayo yote. Wanasema akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Swali la Yesu linashughulika na Petro. Petro ameshawishi kwenda na watu kuvua, hakwenda peke yake. Sasa ameenda na watu, wamefaulu? Wakasema hatuna kitu, tumekesha usiku kucha tujapata chochote. Yesu anawaambia litupeni jarife upande wa kulia wa chombo. Wakati, nisikilize hapo, wakati wamelitupa wakaona samaki wengi ndani ya nyavu. Yohana anatambua kwa kurudia reference ya Luka sura ya 5. Sijui kama utanielewa vizuri hapo. Yohana, kwa nini Yohana baada ya lile tendo anasema hapana, huyu mtu aliyetuambia tutupe huku tuvue sio mtu, ni Yesu? Ni ule wingi. Soma sura ya 5 Luka mstari kuanzia wa kwanza, hebu one reference iliyompa kuelewa, kwa sababu liliwahi kutokea tukio kama hili, Yesu akawaambia ikatokea hivi. Amechukua reference. Yohana anasema hapana, huyu anayesema, anayetuagiza, anayetutuma, anayetupa maelekezo, tunayemtii ni Yesu Kristo, sio mwanadamu. Sikiliza hapo, soma sura mstari wa kwanza.
Kando ya ziwa la Genesarete, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
Tweka mpaka kilindini nyavu zako.
kashushe nyavu zenu mvue samaki.
Mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Hayo ni mambo aliyofanya kabla hajafa.
Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
Tumevua usiku kucha hatukupata.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Sasa hebu sikiliza, tupeni jarife kulia, wamepata. Yohana inamkumbusha siku moja Yesu alisimama akatuambia tweka mpaka kilindini, tukapata samaki wengi. Na leo amesema imetokea. Huyu sio mwanadamu, huyu sio. Tunapaswa kuwajibika kumtii kwa kila mtu bila kujali wewe ni nani. Ishia tu hapo. Biblia inasema wakavua samaki wakatoa. Alipomwambia Petro, ni Yesu, ni Bwana. Biblia inasema akachukua nguo akavaa, kwa sababu alikuwa uchi. Ni maarifa ya kivuvi ya Mashariki ya Kati kwamba Ukiwa na mavazi samaki wanakukimbia, ukivua nguo wanahisi ni samaki mwenzao mkubwa, hawaogopi. Ilikuwa ni elimu yake Petro ya kivuvi. Sasa akaamua kuvua, lakini Biblia inasema akaruka kutoka chomboni bila kujali kwamba mle ndani ya chombo kuna samaki, kuna nyavu, kuna wenzake. Akaruka kwenye maji, yani akaamua kumrukia Yesu, kumkimbilia. Wakati amefika, yeye hakujali mambo ya samaki tena, sema wenzake wakaja na chombo na nyavu wakatoa. Halafu walipotoka pembeni mwa bahari wakakuta kuna moto na kuna samaki anachomwa na mkate unaokwa pale kwenye moto. Halafu wakashangaa. Yesu akamwambia, na wale samaki mliovua sasa hivi waleteni hapa. Halafu akawapa wakala. Oh, somo zuri hapo ni hili. Somo zuri hapo ni hili. Peke yako wajibika mbele za Mungu bila kujali nani anafanya nini. Petro alipotambua kumbe aliyeniambia tupa jarife kulia ni Yesu, akajirusha kwenda kumwendea Yesu bila kujali wengine wanaitikiaje Yesu. Lakini baada ya kula na kushiba, anamuuliza maswali matatu. Swali la kwanza linauliza hivi, unanipenda upendo wa agape? Swali la pili linauliza hivi, unanipenda upendo wa fileo? Swali la tatu linauliza hivi, unanipenda agape ni nini? Ni upendo wa kimungu. Fileo ni nini? Ni upendo nature, kwa sababu ni mwanangu, kwa sababu ni baba. Nature, wa asili. Upendo wa tatu, upendo wa kujitoa. Amemuuliza mara tatu. Maswali haya matatu kwa Petro yalilenga kumfanya Petro asiangalie wengine wanafanya nini kuhusu Yesu, angalie yeye yampasayo kuhusu Yesu. Hapo ndipo ninapotaka kusema na wewe. Watu wengi wanamuomba Yesu wakiona watu wanamuomba Yesu, lakini Mungu anatutaka kila mtu atambue yeye kwa Mungu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu, yeye kama yeye, bila kujali wanadamu wengine wanajuaje, wanalichukuliaje ubinadamu wao na wanamtazamaje Mungu. Lakini Mungu anatutaka mimi kama mimi nijue mimi niliumbwa na Mungu, mimi, bila kujua wewe umezaliwa na nani, mimi nitambue nimeumbwa na Mungu. Na bi yake nitambue yanipasayo mbele za Mungu mimi kama mimi. Alipoulizwa maswali hayo akasema, Bwana, kwa sasa mimi nakupenda, tofauti na nilipokuambia enzi zile nakupenda, ila sasa nakupenda. Jumapili nilisema, ilikuwa ni ile sijui, nikasema upendo wa mtu kama ulianzishwa na Yesu aliyefufuka haulingani na Yesu ambaye hajafufuka. Haleluya. Anamwambia sasa nakupenda. Alipomwambia hivyo akamwambia, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Halafu akamaliza akamwambia, sasa Petro, kama unanipenda, hebu sikiliza maelezo haya. Kama kweli unanipenda katika aina tatu za kunipenda, unaweza kujitoa kwa ajili yangu. Unanipenda upendo wa asili, unanipenda upendo wa kiungu kweli. Kama akamwambia, wewe wakati wa ujana wako ulikuwa unajifunga nguo na unajivisha upendavyo Na unaamua wapi uende na wapi usiende. Akamwambia, lakini unakuja wakati mbele yako kama kweli unanipenda, ambapo mtu mwingine atakufunga na atakupeleka usikotaka kwenda. Biblia inaniambia hivi, Yesu kamwambia maneno hayo Petro akizingatia kwamba Petro na yeye atasulubishwa msalabani. Hilo neno analomwambia kwamba ulipokuwa kijana, anamaanisha enzi kabla sijafa sijafufuka, ulikuwa na hiari ya kunikataa, ulikuwa na hiari ya kuniamua kunifata au kunikana. Lakini sasa wakati wa uzee, uzee anaousema Yesu sio uzee wa umri, anaongelea habari ya ubaba wa imani. Haleluya! Imani ukiishiba utakuwa tayari mtu mwingine akupeleke kokote, utakuwa radhi na utakwenda. Biblia inasema akaongea hivyo ili kuonyesha kifo cha Petro kitakavyomtukuza Yesu, kitakavyomheshimu Yesu, kitakavyomwinua Kristo. Petro alipoambiwa hivyo, ala, kumbe nimekiri nampenda. Ambia sasa nifuate, twende kwenye hayo niliyokuambia, kwenye hicho kifo, twende sasa. Wakati anatembea anasema akageuka akamuona Yohana. Ile hali ya Petro ya kutaka mpaka tuwe wengi ndio tufanye ikamrudia. Mbona naenda kusulubiwa peke yangu na huyu je? Nikupe mambo muhimu sana. Msalaba. Mambo muhimu sana. Petro ili amridhishe Yesu ilikuwa lazima akubali kufa naye. Mambo muhimu sana. Petro kwake kusulubiwa msalabani na kuuawa kwa ajili ya Kristo ilikuwa ni jambo la lazima kwake, ulikuwa ni wajibu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie hivi, wewe una wajibu wako peke yako mbele za Mungu ambao hamtachangia hata na mmeo wala mkeo wala mshirika mwenzako. Hata mimi mchungaji nina uchungaji wangu na wajibu wangu ambao sichangii hata na askofu, ni wa kwangu mbele za Bwana. Wala sipaswi kuangalia askofu anaitikiaje wito. Mimi nina wajibu wangu peke yangu. Mara nyingi Wakristo wengi wako hivi kama Petro. Hebu tusome majina watu walivyotoa. Hata Ntando hajamaliza na yeye anajipa uhalali wa kutokuendelea kutoa. Una wajibu wako peke yako mbele za Bwana. Mara nyingi Wakristo wako hivi, hata kwenye mkesha, hata wazee hawakuwepo. Una wajibu wako peke yako mbele za Bwana. Ngoja nikwambie leo, una mambo ambayo unapaswa kuyatambua wewe uyatimize peke yako mbele za Bwana bila kujali wengine wanayatimizaje. Ngoja nikuulize, kwa nini hawakutajwa kina Mathayo na kale kabinti kalikosema huyu na yeye alikuwa na Yesu? Kwa nini kina Mathayo, kwa nini akakuwataja? Naomba niulize, je, yeye ndiye alikuwa amefanana na Yesu peke yake ambaye hakuwa mmoja wa mitume? Lakini wanampointi nani? Petro. Huyu alikuwa na Yesu. Wengine wamesimama pale hawaonekani, kwa sababu ilikuwa ni lazima yeye apitie yaliyo wajibu wake. Bwana asifiwe sana.
Ilikuwa ni lazima kupitia yampasayo kupitia. Petro alipohoji, Bwana, na huyu je, kwa nini na yeye tusiende? Hakuwa na gaidi kwamba nisisulubiwe, ila alikuwa anataka na yeye nikasulubiwe naye, kama sisi tunavyotaka kwamba kama ni kwenye mkesha na Mama Masanja nimuone. Kumbe wewe unapaswa kukesha wewe. Kama ni jambo fulani, mpaka na fulani nimuone. Na watu kama hawa wakati mwingine wamekuwa nasema, kama wokovu wenyewe ndio hivi, hata fulani anasema hivi, anatenda hivi. Kuna jambo likupasalo wewe. Yesu anamjibu hivi, hebu.